Kumbuke maagizo ya Mheshimiwa Rais. Kwanza nidhamu, pili rasilimali zetu, lakini tatu uzalishaji mali. Kwa kutumia resources tulizonazo hizi tunaweza kabisa kujikwamua. Hapo umeona kuna bonde zuri tu pale kubwa, tukilitumia vizuri bonde lile, na hakika tunapata chakula cha kula wanafunzi wetu. Yaani ni kubadilisha mawazo kwamba sasa tunataka tuzalishe kwa kujitegemea, sio hii ya kusema nini tusubiri chakula, tusubiri other child, tusubiri nini, inakuwa sio vizuri. RSM katika kikosi anaogopa kuliko mkuu wa kikosi. Yeye mwenyewe anakuwa very smart, akipita sehemu akikuta uchafu lazima watu hapo itokee shughuli. Sasa lakini kama RSM mwenyewe hujitambui, ndio matokeo yake namna hii. Baibui hapa. Hapa tumeweka kikao kabisa hapa, naona baibui zimejaa. Siwasimangi, lakini pia siwapendelei. Si umeelewa? Siwasimangi lakini siwapendelei. Mambo mengine haya ni aibu. Tumejengewa kwa gharama kubwa. Tushinde kutoa baibui basi.